Basi katika somo letu la ng'ambo ya mji nilikuwa na vigezo kadhaa, na ukipenda utaviweka kichwani mwako, na kama utaona kwa kuviandika utaviandika. Lakini kwanza ni kufahamishe kwamba asilimia kubwa ya mwanadamu ana mtembeo. Haleluya. Ana mtembeo, yani lazima ubinadamu wake ili awe na uzima, awe hai, ni lazima atoke eneo kwenda eneo jingine. Bwana asifiwe sana. Na kutoka kwa eneo kwenda eneo jingine huwa sio kutoka tu, kwa makusudi, kwa akili, kwa namna ya nia ya ndani kwamba sasa naenda Mbeya, sasa naenda Kimara, sasa naenda kazini, sasa naenda mahali fulani. Yaani kila mwanadamu ili aonekane ni mzima, ufahamu, afya ya akili na kadhalika, ni lazima awe na movement, atoke eneo kwenda eneo jingine. Lakini ile ni makusudio ambayo yeye anakuwa ana maamuzi hayo. Na ndio maana unaona inapoleta shida, mtu alitamani kwenda sehemu alafu imeshindikana, huwa anakuwa kwenye maumivu makubwa, na hasa kama sehemu hiyo ilikuwa na kiashirio cha furaha yake. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Niliwahi kuambia wakati fulani nikiwa natafuta mke wa kuoa, nikianzia hapo utanielewa vizuri sana. Niliwahi kuwaeleza hii na ilikuwa ni ya ukweli na ni historia. Bwana asifiwe. Nilipokuwa natafuta mke, haleluya, nilikutana na binti wa kanisani na mimi nikiwa kanisani, na nikaanza kuweka kwenye maono yao, atafutaye Biblia inasema hupata, na mimi nikaweka hilo andiko kwamba nitapata wapi? Kanisani. Nilijiwekea malengo hayo, nitapata wapi? Kanisani. Na kanisani nikiona mabinti wana solo na nini wanaimba, naangalia pale ni yupi atanifaa hivyo na vile, lakini niko kwenye harakati yangu ya siri. Ikanipa juhudi kubwa kuwa naenda kanisani kila wakati, hata hamna ibada na shangaa nimefika kanisani. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna kitu kinakaa ndani alafu kinahamasisha miguu yako kuinuka bila kujali gharama. Na hii ni mtembeo wa mwanadamu. Somo langu ni ng'ambo ya mji. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikawa najaribu kufanya hizo movement church, nikaonekana tena ni mwaminifu kwa macho ya damu na nyama. Hata mchungaji akaona mimi ni mwaminifu sana. Na kanisa waimbaji wanaona hata siku ni ya mazoezi, mimi sio mwimbaji, nimepita kuwasalimia kwa sababu ratiba yao naifahamu. Bwana asifiwe. Ila najipa kutembea, naenda wakati mwingine hata sina nauli, lakini naona huu muda sasa niko mtaani huku na pengine ninachokitafuta huku sikioni, au nikiona cha huku kitaonekana kwenye mfumo wa imani hakiko sawa. Kwa hiyo lazima nisakame pale ambapo naona imani niliyoiamini inapazungumzia. Kwa hiyo nikawa naenda. Ikitokea kuna masomo ya vijana ndio kabisa unakuta mimi nishatangulia. Kwa hiyo si wote tunaotembea kuja hapa church tunamtafuta Mungu. Mpe Bwana makofi na vigelegele. Sema haleluya. Kuna mwingine hamtafuti Mungu, anamtafuta mtu. Na yeye yuko sawa tu. Bwana asifiwe. Karimu amenielewa. Kwa hiyo nikaenda hivyo, mara ghafla nikaona mchungaji wangu akawa kama machali amemcheza hivi, akaniambia vipi, unamuonaje fulani anafanya, anaimba vizuri sana. Nikamwambia mama anaimba vizuri. Alikuwa ni mama mchungaji wangu. Alishajua nia yangu, lakini mimi sijamwambia. Baadaye akasema, na vipi na fulani? Nikamwambia ngoja tuendelee kuona na nini. Kwa hiyo alianza kushawishika mimi na mimi nipate mtu. Kwa hiyo nia kwenye movement, nia yangu ilianza kuonekana upande wa pili, lakini wahusika nilio wa mention kwenye akili zangu hakuna aliyekuwa amejua chochote kabla mimi nianze kuzungumza. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mzee Dickson ni mtu harakati, anaweza kuelewa sana mambo haya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa naenda sasa, wakati fulani nikakoleza mazungumzo, nika approach dada mmoja pale church, nikamweleza kipendwa pendwa, unajua tena wapendwa, mkianza kuelewana hizi lugha za kilokole hizi zina ushawishi wake, zina maneno yake. Siku moja akanitembelea ghetto yule binti, Basi amefika, amefikia kwenye kochi, na mimi nilikuwa nimepanga tu nyumba fulani, chumba na sebule. Bwana asifiwe. Pale Nyakato Mwanza, brother wangu pale anajua. Sasa wakati niko pale amenitembelea. Kwanza ile appointment ilipokubalika nikapata kama shauku fulani, kwa sababu tuna vijana hapa wanataka kuoa na najua wengine wanaachilia mbali wakina mzee Mwakalinga, wao wameshapita huko. Wao washatulia, hawana tena mawazo hayo wakina mzee Veda, wao wana mambo yao mengine. Lakini tunajaribu kuangalia wale wahangwa wa sekta hii wa jinsia zote mbili. Kuna staili nyingi sana za kuendea mji kwa sababu umeachwa ng'ambo ya nini? Bwana asifiwe. Lakini nikajaribu kumkaribisha binti chachi, na sheria za kanisani lazima waje wawili watatu, wewe kama ni kijana. Kwa hiyo sisi tuliibana, kwa sababu nilianza kuona, kwa sababu tutazungumzia wapi. Mimi nikamwambia bwana nitembelee, akaja. Sasa kuja kwenyewe maeneo niliyokuwepo ilibidi nikurupuke sana kule mapema sana kuwahi kwamba mtu kanipigia simu ghafla anakuja. Kwa hiyo nilipofika eneo nikampokea, tukaingia ndani kwangu pale. Nikawa sasa katika story nyingi naona namnyoshea maelezo na yeye kama ana vigezo, mara nataka ijulikane kabisa umedhamiriaje na nini hivi na nini. Unajua wenzetu tena wanatafuta ukweli katika njia nyingi. Haleluya. Basi baadaye kidogo anaaga kuondoka. Sasa mimi nikamwambia hauji huku chumbani kutia baraka? Bwana asifiwe sana. Yaani nikawa namkaribisha wapi? Chumbani atie nini? Baraka. Haleluya. Sasa ikaonekana muda, lakini pia akasema haiwezekani na nini, basi ikatoka. Moyo sasa ukabaki unafanya utafiti. Kumbe huu wokovu tunapokuwa tumeokoka, kwamba tumeokoka ni mpaka uombe sana, kama mtumishi alivyosema, yani Yesu kumtoa kwenye vilevi na nini, is not easy. Umekaa kanisani miaka miwili lakini tabia bado ni zile zile. Kwa nini? Uko ng'ambo ya mji, unatamani kufanya kitu fulani, lakini unaona kama tabia inakuondoa usikifanye. Mtume Paulo akasema yale ninayotamani kufanya siyafanyi, ila nisiyo yatamani kuyafanya ndio najikuta nimeyafanya. Bwana asifiwe. Sasa leo naenda tu hivi hivi, lakini ni story na wewe utaenjoy. Bwana asifiwe. Basi ikaenda ikaenda sasa hiyo nikamuita siku nyingine kwamba labda siku ile muda ulituishia tu ndio maana aliforce kuondoka, labda anawahi nyumbani na nini, basi aje siku nyingine. Siku nyingine ikawa sasa ni utata, kwa sababu ashajua nia yangu ni kutaka aje atie baraka wapi? Chumbani. Sasa kila nikiandaa hivi na nini, mwisho nikaona vitu haviendi na mimi nikaanza kuvunjika moyo. Sasa naona kama huyu hana interest ya ndoa. Unajua kuna taarifa ya uongo inakuja, unaanza kumuona tena yeye aliye kwenye haki unamuona kama mkosefu, kwa sababu shauku yako ni kubwa, haiangalii tena mfumo wa utakatifu. Bwana asifiwe. Ikaenda sasa ghafla katika mizunguko ya kawaida nikapata binti mwingine mzuri sana, nikasema huyu sasa, huyu naweza kuoa. Kuuliza hana imani kama ya kwangu. Siku moja nikaenda kwenye ofisi yake, alikuwa anafanya fanya, ni mwalimu wa mambo ya sijui mambo ya internet, wala wanafunzi wa nini hao. Nikaenda nikajitambulisha pale, nikajifanya kupazoea, nikamtaka nilivyotaka kuongea naye akawa yuko busy. Nikamuona dada mwingine wa Kiswahili amezubazuba hapo, nikajenga mahusiano na ile dada, nikamuita yule dada lunch, nikaanza kumpiga michuzi, bwana namtaka yule binti pale, nimeivi na nini. Yule hana shida. Hawa wapambe wa pembeni wanatiaga moyo sana, hata mahali ambapo umekataliwa wanatiaga moyo sana. Na wewe unayetaka kumpata mtu nje ya muhusika, huku kwingine unaweza ukaliwa hela kuliko ambaye angekula yule muhusika. Basi binti yule na dada wa Kiswahili akaanza kuwa ikifika muda wa saa 6 tu ameshanipigia simu. Leo amesema anaweza akapata nafasi twende lunch. Kumbe ananipanga tu, njaa anayo yeye, yule mwingine hata hajui habari zangu. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako ng'ambo ya mji. Sasa Imeenda imeenda, nikaona kama yule lugha hazifiki. Naandaa, najipanga, kipindi hicho uchumi mgumu, maisha magumu sana. Alafu inabidi nikiambiwa lunch saa 6, yule mpambe, inabidi nipige watu mabomu ya haraka kutimiza bajeti yangu. Yaani kwa kweli vijana tuko kwenye wakati mgumu sana. Kuja kufika upate unachokitaka ni mtihani. Ikaenda hivyo, ikaenda kukata story, mwisho wa siku nikapata fursa sasa ya kukutana naye. Akaja na haraka sana na ameletwa na yule dada eneo la lunch. Akasema mimi Sky wanifungie tu package yangu na wai nimeacha watu ofisini na nini. Nikamuuliza yule, nikawa nambonyeza, sasa vipi mbona tena story hamna hapa? Anasema yeye akai. Akasema we sikiliza, we kuwa mpole, we afungashiwe tu. Akafungashiwa akarudi ofisini, ilikuwa ni jirani. Bwana asifiwe. Imeenda imeenda, baadaye nikadadisi maisha kwao, ikaonekana ni familia kidogo bora na nini. Basi akanitisha tisha yule dada mwingine, huyu ukimpata umepata maisha, kwa sababu baba yake ni contractor wa majengo na nini, lakini ni Waroma ni wazuri na nini na nini. Nikamwambia hayo yote siku tukikutana naye tukaongea, na mimi atanielewa, na mimi baba yangu ana uwezo gani. Bwana asifiwe sana. Sasa ikaenda hivyo, mzunguko ukawa mrefu, mwisho nataka kukaribia na kata tamaa, ikatokea kwamba ana nafasi. Nishasota, nishaingia gharama, ikaonekana ana nafasi siku ya Jumamosi. Rafiki yangu mimi niliamka saa 2 na waza hiyo ziara. Asubuhi nikaoga, nikatafuta kila nguo ninayoiangalia pale, naona kama haitamridhisha. Nikajaribu kubomoa bomoa kabati, naangalia vazi na vazi na vazi, nikapata vazi ambalo nikaona hili anaweza kunielewa, nikavaa. Alafu ni baadaye nikaangalia viatu vya maana, nikasema hapa achomoi, nikajiweka vizuri. Muda sasa haufikagi kwenye hali ya shauku ya jambo fulani, muda huwa haufiki kwa wakati. Muda unaweza ukawa unakimbia hivi, una vitu ambavyo vimeeleweka, unapambazuka, unasikia sasa. We ielewe tu hii story, kwa sababu hili somo pia ni konki. Sema amina. Ikafika muda ule wa saa 4. Mimi nikaona sasa hapa isije ikatokea dharura, mara daradara imeharibika, lazima nipande daradara moja kwenda sehemu husika. Nikafika sehemu tuliyokubaliana, kuna VIP pale na nini, kuna watu wanaingia, nika hoteli kakubwa kakubwa, yaani ukiulizwa tu habari ya soda unasikia pressure ya kushuka. Kwa hiyo nikatulia pale, na yeye alivyosikia namuitia pale, kumbe mimi huku nimejikamua balaa. Kwa hiyo akapata taarifa, sasa imefika saa 6 hajatokea. Sema tulikubaliana saa 6. Nampigia yule mpambe ashiki simu. Nampigia yeye mwenyewe ashiki simu. Na mimi niko tayari around pale. Niko serious. Watu wanafika tunasalimiana, sitaki mtu anisemeshe muda mrefu kwa sababu nina pointi zangu nilizopanga zisisahaulike. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahusiano oye. Sasa mara saa 7, hiyo ikanivuruga sana akili. Mara saa 7:30 ikazidi kunichanganya. Ghafla nikaona namba ngeni, nikapokea, akasema ni yeye anakuja. Nikaangalia ile VIP pale na vile viti, ni hoteli kakubwa kidogo Mwanza mjini pale Uhuru, nikatamani ningeletewa kitu nipafutefute mwenyewe na vile viti tena pakae sawa. Kwa hiyo nikakaa, alafu moyo ukawa unaenda mbio. Wanajua wakina Adamu hao. Moyo ukawa unaenda nini? Mbio, na msubiri muhusika. Ghafla binti wa watu akatokea pale getini. Na nilikaa VIP nayo face moja kwa moja mahali watu wanaingilia. Na yeye alivyojipigilia, ile ndio ikanivuruga zaidi akili. Bwana asifiwe. Yaani nataka uelewe hawa wanaume hawa wanapokuwa wanahitaji kile kitu ambacho ni cha muhimu. Bwana asifiwe. Unajua mwanaume anarudia anakuwa kama mtoto mdogo. Haleluya. Anakuwa kama mtoto mdogo. Ndio maana unaweza ukamwona ni mbabe sana huku nje, akakwambia mimi huwa sitawaliwi, lakini ikifika usiku akiambiwa kazime taa, anarukaga kama Van Damme. Na ubabe wake ule ule. Bwana asifiwe. Sasa nini kilitokea? Ametokea anakuja.
Nakwambia mimi ile anafika anaanza kuhangaika achungulie VIP, nishajitokeza pale ili yeye anione moja kwa moja. Moyo lakini hauna utulivu. Alivyosogea na kuambia ile sasa amefika tu, nataka kumpokea. Amepanda kangazi kamoja kuingia kwenye ile raundi ya VIP. Tunaanza tu kusalimiana namna hii. Basi ilitokea chafya, sikujua imetoka wapi kwangu mimi. Yaani lilifyatuka kamasi puani likajaa kama puto. Sema haleluya. Yaani shetani ni mbaya, hujawahi kuona. Nyinyi mnazembea maombi, mnazembea hivi, shetani ni mbaya. Yaani hiyo siku ndo nilijua shetani hafai. Sikuwa na mafua, sikuwa na shida, lakini lilitoka kamasi hilo alafu likajaa kama puto usoni. Alivyoniona aligeuza namna hii akaondoka. Sijui wewe umekula hasara ngapi. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hayajawakuta nyie, hayajawakuta bado, mnaenda taratibu vizuri tu. Basi kazeni sana kwa Bwana. Jina la Bwana libarikiwe. Kabla sijafungua maandiko, nimuite kijana mmoja hapa. Njoo Pastor Ada. Twende tu kwenye uhalisia. Naomba mic moja. Leo huyu ni rafiki yangu. Kwa sababu huyu anaweza kuwa na yeye kuna eneo kaferi kizembe. Sasa kwenye ibada hii atapokea nguvu kubwa ya kushinda.
Amen. Amina baba.
Umenielewa vizuri?
Amen.
Unajua, nataka kusema kitu. Huyu ana malengo na kuna eneo yupo, lakini ili malengo yake yatimie anatakiwa atoke afike lile eneo husika. Inaweza kuwa sio ndoa, sio mahusiano, lakini ana malengo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ila ili atoke kuyafikia yale malengo, hapa alipo panakuwa si sehemu ya malengo yake. Yaani kuna eneo ambalo itabidi ya move aende kwenye yale nini malengo. Haleluya. Sasa kwenye hali hii ukimuuliza mfano swali kwa nia njema, na kwa sababu niko hapa, Roho wa Mungu yuko hapa, ukataka ile akili yake fresh kwamba leo labda Pastor Adamu unataka mke wa aina gani?
Amen.
Yani ukamuuliza, sio Adamu peke yake na mwingine, ukamuuliza unataka mke wa aina gani? Mwenye mfumo gani? Aina gani? Kwa sababu lazima yuko, lazima yuko, lakini yeye anaweza kuwa hajakutana naye au amekutana naye lakini hawajapata uhalisia, uhusika wa huyu kujua, je, kile anachokitafuta kwa yule kipo? Bwana asifiwe.
Amen.
Labda nimuulize tu mfano leo sasa, mfano Adamu umeambiwa sasa utafute mke wa kuoa, utataka mwenye wa aina gani?
Amen.
Mwenye elimu labda ya O level, A level au university, PhD degree ngapi? Hivi vitu vipo kwenye mawazo ya kila mtu. Wa aina gani? Awe na umbo gani, rangi gani na nini? Yani lazima, hawezi kutoka kwenye hiyo, lazima. Hata wadada, mabinti, kila mtu anasema mimi ili nikonge Mungu anijibu vizuri kabisa, angenipa mtu wa aina hii na hii.
Yes.
Yani kila mtu ana picha, haleluya, ana picha ya muhalisia, na hiyo picha ndio inaweza ikasababisha matokeo ya kudumu,
Amen. Amen.
si tamaa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ndo namchomeka swali, Adamu, wewe unataka mke wa aina gani?
Nataka mwanamke mwenye elimu ya wastani.
Ya wastani.
Yes.
Mnaandika hiyo. Umeona hiyo pointi? Elimu ya wastani, ili asije na elimu kubwa akamzingua.
Amen.
Kigezo chake cha kwanza ni hicho, kwa sababu na ye mwenyewe ana elimu ya nini? Ya wastani.
Ya wastani. Amen.
Sasa anatafuta Mwenzi wake mwenye elimu ya nini? Ya wastani. Hiyo pointi ya kwanza. Ya pili, nataka pointi ziwe 7.
Amen.
Princess huu unaniandikia.
Amen.
Ziwe 7. Alafu usibubuje. Yani hapo uende kabisa kwenye reality, kwa sababu hili ni somo na tuko madhabahuni tunatazamwa na watu wengi.
Amen. Yes.
Wengine labda ni wahangwa kama mimi wakati ule, wengine labda wenyewe wamepita fresh tu kupata wenzao, we never know.
Amen.
Amen.
Amina.
La pili,
La pili, awe na rangi tu ya katikati.
rangi ya katikati.
Amen.
Asiwe mweupe sana, asiwe mweusi sana.
Amen.
Namba 2 hiyo. Namba 3, yani kwenye maono yako, yani ikibidi nikupe likizo utafakari, utanijibu baadaye niende na mtu mwingine.
Awe asi.
Yani nataka hiki usikosee.
Amen. Amen.
Kwa sababu mtu anayetafuta kazi ana uhakika kazi ya aina gani ambayo itakuwa na mshahara wa aina gani. Ikikosa ndio huwa mtu anakwambia nipate kazi yoyote. Sasa tuna ndoa za yeyote, tuna mahusiano za yeyote. Namba 3,
Namba tatu, awe sio mnene sana wala sio mwembamba sana.
asiwe mwembamba sana, mifupa ikakuumiza, labda amekosea kipepsi,
Amen. Ehe.
yani awe pia sio mnene sana wala sio mwembamba.
Wala sio mwembamba sana.
Yani haya ni maono halisi. Mimi namuelewa Pastor Adam.
Amen.
Nyinyi tu labda kwa unafiki wenu ndio mnaweza mkaanza kupindisha vitu, lakini mimi namuelewa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wa wastani, ambaye mwili wake asiwe mnene sana, asiwe mwembamba sana. Haya, umeandika hiyo namba 3. Namba 4,
Amen. Awe na shape kiasi.
shape tena.
Amen.
Yani isizidi, kama ni bastola zile ziwe na kikomo, zikizidi sana zile atatazamwa na wengi.
Yeah.
Yani mtu anawakilisha, lazima muelewe hii.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Awe na shepu kiasi.
Kiasi.
Kwa huyu asiye na shepu anaweza akamchelewesha sana kuingia naye kwenye uhalisia, ndo pengine miaka inazidi kuwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo ni namba 4, shape kiasi. Okay. Kuna kigezo kingine?
Kipo.
Haya, karibu.
Awe mkarimu, mtu anayeunganishika na watu.
Awe mkarimu, mtu ambaye anaunganishika na watu.
Yes.
Yani hutakuwa na wivu mkuta mtaa ule mkuta, yani kama ana, yani awe ni mtu wa relationship.
Yes. Mahusiano mazuri na watu na kujali mipaka.
Mahusiano mazuri. Okay, hiyo ya mipaka achana nayo.
Yes. Amen.
Yani kikubwa awe na mahusiano charming.
Hiyo imezidi. Hiyo imezidi.
Akija yuko buyu, amtaki yule, amtaki huyu, afanye na wakati wewe ni mtu wa watu.
Yes.
Inaweza ikaleta shida. Namba ngapi hiyo?
Yes.
Aha, kuna nyingine?
Ipo nyingine.
Usilazimishe, tukomee zile unazozielewa. Ipo. Yani nataka kwa sababu Bwana yuko hapa.
Amen. Nyingine,
Sasa hiyo unaiwaza.
awe ni mtu mwenye kumpenda Mungu. Yeah.
Yani awe pia na uchaji, yani ndani yake ampende nani?
Mpende Mungu. Ampende Mungu.
Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe. Hiyo 6.
Lakini awe ni mfanya biashara.
Hiyo ya 7.
Amen.
Hiyo ya 7 amegonga pale. Awe mfanya nini?
Biashara.
Biashara. Ameondoka kwa makubaliano, amerudi saa 6 usiku. Kama alikuwa kwenye business fine. Au biashara nayo iwe na mipaka.
Mawasiliano. Awe ni mfanya biashara.
Aha, awe ni mfanya biashara.
Amen.
Mnanisikia nyinyi mabinti zangu huko akina nani? Aneti, mnanisikia? Ehe, haya. Sasa huyu tumepata package yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sijui mnanielewa vizuri. Mmepata package ya nani? Ya Pastor Adam Mwinjuma Mkilindi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, Roida njoo. Leo napumzisha ile safu ya ufundi.
Amen.
Ile safu ya ufundi naipumzisha. Roida njoo mwanangu hapa. Kuna kitu hao wamekuja mbele lakini mtakuja kuona miujiza.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haya, wewe tunakunyang'anya mic. Umeandika ya huyu mzee? Haya, twende kazi hapa.
Mwanangu, wewe una maono yako na maono yako ni siri yako, lakini leo unaitoa siri hapa, na hii kwa sababu nimekuona wakati mwingine uko rohoni sana, wakati mwingine uko nomo, wakati mwingine unaweza kuhudumia watu. Sasa lazima tunataka tujue unatafuta Mungu akiamua na kujibu leo au kesho kwenye special prayer yako, unataka Mungu akuletee mwanaume wa aina gani, awe na evidence zipi? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Number 1,
Nakuja kwenye upande wa rangi.
rangi. Asante. Rangi,
Sichagui rangi.
uchagui rangi, awe Mwarabu awe Mzungu, Mjerumani, akiwa zeruzeru,
Mweupe na mweusi. Hizo rangi nyingine hapana.
mweupe na mweusi.
Ndio.
Akija Mlopa, kijana wa Kilopa kutoka Ulaya kabisa.
Hapana.
Msituzuge, unajua nimesimama hapa nataka kusema roho wa Mungu, kwa sababu mimi ukileta uongo na kuumbua.
Hapana. Hapana.
Aha. Kwa hiyo wewe hao weupe wa Ulaya huko upendi, hata kama milionea, ila unataka ucheze na hao wenzako wewe wa bongo bongo.
Tanzania. Wa Tanzania.
Safi. Haya, simeelewa kwenye rangi ya chagui hapo umeweka ya namba 2
Kwenye umbo
umbo.
asiwe mnene sana, awe wa wastani.
Asiwe mnene sana akawa labda kama Karimu pale, hapana. Akiwa kama Yasini pale, mzee Yasini, hapana. Akiwa kama Dr. Milambo, hapana. Kwa hiyo unataka awe wastani, yani labda kama Alexi hivi, unaona, yani standard, yani asiwe mnene asiwe mwembamba, si ndio?
Ndio, ndio.
Asante. Namba 2 hiyo. Namba 3,
Kwenye upande wa utafutaji
upande wa utafutaji.
sichagui kazi, ila awe ana uwezo wa kutafuta kwa njia zozote zile, sio kuegemea njia moja.
Ukisema zozote anaweza akawa na uwezo kiuchumi lakini jambazi.
Hapana, jambazi sitaki. Yaani ile level ya wastani ambayo hapana.
Uwezo wote anaweza kuwa wale wanaokaa kwenye mabaa wanachukua namba za simu za Voda wanatumia kila mtu tuma humu, tuma humu.
Hapana.
Yani awe mtafutaji tu.
Ndio. Mtafutaji sio ule wa kukakaa tu kuzubazuba.
Anachezea remote, amekaa ndani tu anasubiri ulete, au huyo hapana.
Huyo hapana. Hapana.
Namba 3 umesikia? Mpambanaji. Namba 4
Anayejali hata kama hana kitu anakuwa muwazi.
anayejali.
Sina.
Yani kama hana anakuwa muwazi hana, lakini pia ajali.
Ndio.
Anaweza kuwa na yani zile anakea, si ndio?
Awe ndio.
Hiyo namba ngapi? Namba 4. Tunaleta maono hapa jamani. Namba 5 au umeishia hapo?
Anayempenda Mungu.
Anayempenda Mungu.
Ndio.
Sasa mbona kwenye hii kama mmeoana oana hivi maelezo? Okay, inawezekana haya maono kila mtu anayo. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini ni maono ya kanisani. Huyu ameona maono hayo kwa upande wake, na huyu ana maono. Kwenye rangi wote wako sawa, kwenye uchaji wako sawa, kwenye nini, yani kama vipengele vinne hivi wako sawa. Bwana asifiwe. Na karibia maeneo yote wako nini sawa. Sasa siwaleti kwenye maono huyu kuingia maono ya huyu na huyu. Mimi nataka niwalete eneo jingine. Bwana asifiwe sana. Hawa kila mtu anatafuta kitu ambacho ana idea. Okay, maisha yanaweza yakaleta shule nyingine baina ya hii mipango yao. Maisha yakaleta uhalisia mwingine tofauti na haya matakwa yao. Vipi kwenye maisha yakiwa yameleta hali iliyo tofauti na hii, alafu mtu akampata ambaye hakidhi vigezo vile na wakaingia kwenye uhalisia wa ndoa? Mnaonaje huko safari ya mbele? Ndoa itakuwepo, haitakuwepo? Haitakuwepo. Kwa nini?
Kwa sababu hawashei vigezo, si ndio? Kwa hiyo tunaweza tukatafuta sasa ndoa inayotakiwa na kila mtu, ni lazima maono yafanane, sio? Vipi tabia zisipofanana? Inakuwa changamoto. Kwa sababu hapa huyu anaweza akapata mwenye vigezo vyote, lakini vipi una mke? Ndio huyu umempata na vigezo vyote, alafu dakika mbili umemtambulisha labda kwa watumishi au kwa wafanyabiashara, mko sokoni au una biashara sehemu fulani, kila saa kachangamkia huyu mkeo, kaomba namba za simu, kachangamkia huyu, kaomba namba za simu, kaenda kwa yule yani narudi upande wa tabia. Vigezo inaweza kuwa sawa, lakini kwa wewe umempata ambaye vigezo viko sawa, ila aina ya tabia pengine ni mwaminifu sana kwa watu wengine, lakini si kwako. Tuko kwenye tabia. Vigezo vyote vinakupa 100%, maana si ni choice yako na umepata ulichokitaka. Vipi mfumo wa karakta ukaenda tofauti na umeishaji involve kwamba hili tayari ni agano, alafu ndio kwanza kila leo anakwambia mimi, labda we ni mwanaume sasa, nimeitwa na mama Tanga, kama ni hakika anakwambia mimi naenda kusalimia mjomba. Yaani yuko busy sana na mfumo usio huu uliouridhia wewe. Bwana asifiwe. Unahisi kwamba inaweza ikawa ni ndoa pamoja na vigezo kuwa vipo, inakuwa sio ndoa. Sasa nataka nilete swali hili kwako wewe, unaonaje akija na vigezo hivyo alafu tabia zikawa tofauti? Labda kila akija unamsearch, labda mfukoni umekuta ana vitu vilivyotumika huko nje ameficha kwenye mfuko. Mara mbili tatu unaona tabia zinakuwa ni za ajabu. Anakuwa labda pengine alikuvutia lakini mchoyo, hataki kuhudumia ndugu zako, hataki utembelewe marafiki, hataki utembelewe na wazazi. Yani najaribu kupeleka zile tabia ambazo zinaweza zikagawa familia au ndoa. Bwana asifiwe. Nataka nije nikulete kwenye mfumo wa kanisa. Naongelea watu walioachwa ng'ambo ya nini? Ya mji. Unaweza ukauvuta mwili ukaupata, lakini tabia huwezi kuivuta ukaipata. Na kazi kubwa ya kanisa sio kama hospitality ya hospitali hizi ambazo zinahudumia jamii. Kazi kubwa ya kanisa ni kushughulika na mioyo na nafsi. Ndo ushindi wa Kristo ulipoizidi sayansi ya kawaida. Bwana asifiwe. Utavumilia kama ana vigezo ambavyo havifai kwa sababu ya imani yako?
Inategemea nikimweleza anachukulia vipi. Kama anaweza badilika.
Anasema ukimweleza, mfano si leo labda karudi asubuhi, umemweleza kwamba amekosea, anasema samahani,
Ndio. Ndio. Ndio.
unamsamehe.
Ndio.
Kesho anaenda tena, kesho kutwa tena anaenda.
Namsamehe. Namsamehe.
Wewe huyu
Si anatubu? Anatubu.
anakuambia tu samahani.
Kama anatubu, naendelea kumsamehe.
Unaendelea kumsamehe.
Ndio.
Kesho kutwa anaenda,
Namsamehe.
wiki ya pili,
Namsamehe.
wiki ya tatu, mwezi.
Namsamehe. Namsamehe.
Huyu muongo, nileteeni mtu mwingine.
Namsamehe kwa sababu atabadilika, najua. Kwa tushafunga ndoa hivyo.
Hajabadilika, hajabadilika.
Tushafunga ndoa, nafanyaje?
Sio huyu mkweli niliyemtaka. Glory njoo. Njoo Glory. Inabidi nicheze na safu ya ufundi. Safu ya ufundi. Mimi najua natafuta kitu hapa kitakachomfanya mtu akiingia sehemu kanisa liheshimike. Sijui mnanielewa. Natafuta mume ambaye akiingia kanisa linashangiliwa kwamba limelea mtu. Misamaha anayoisema huyu kwenye ubinadamu huu tulionao, hakuna kitu kama hicho. Wangapi mnakubaliana na huyu? Nyosha mikono. Wamekataa wote, kanisa zima. Umeona?
Kura hukomesha mashindano. Kura hukomesha nini? Wangapi wanasema huyu atasamee miaka 4 yote, tabia mbaya inaendelea? Umeona walivyokukataa. Wangapi wanasema hiyo itakuwa ni changamoto na ninaweza nisiishi kwenye hiyo ndoa? Wanyoshe mikono. Umeona? Hayo ndiyo majibu ya Mungu. Kwa hiyo wewe kale kamfumo kako kakikupeleka kwenye ndoa utaonekana chizi, hautakaa na nani na mtu. Si anakuwa kila siku anakukosea, kila siku anakukosea, unasema atatubu, unasema atatubu, anarudia hivyo hivyo. Unasema, na unajua kuna viwango vya makosa. Pigia Yesu makofi. Mwanaume mmoja anasema kama yuko hivyo, hii ni promotion. Wacha niwaambie kitu. Bwana asifiwe. Mimi naona yuko huyu yuko sahihi. Bwana asifiwe. Yuko sahihi, lakini kuna eneo si mkweli. Ni hawa hawa ambao leo wanakuazika kwa jambo dogo, alafu uzalendo unamshinda. Maombi hayana 100% kumbadilisha mtu. Sikiliza niwaambie, maombi hayana 100% kumbadilisha mtu. Toba inatoka kwa mtu inaenda kwa Mungu. Toba inayomfesi Mungu inaweza ikambadilisha mtu, lakini toba inayokuja kwako, samahani ya kuja kwako, haimbadilishi mtu. Ni lazima itanguliwe na ile main inayoenda kwa mtu ajutie kwamba nilichokifanya usiku wa leo, nimerudi kwangu siko sahihi, kinaumiza moyo wangu. Akija kwako anasema nisamehe, na mwingine anaweza akafunua hadi siri iliyomweka huko nje, lakini akirudi anakuambia samahani, nilikamatwa tu na polisi, nilichelewa kupita pale na nini, wakanishika kwenye kundi la uzurulaji na nini na nini. Wewe unasema nimekusamehe, nimekusamehe. Unajua utajikuta hauipati ile ndoa ambayo ilitakiwa. Tusipojengana hivi kanisa hatutapata watu fresh. Ukiwa hapa hapa usubiri. Ji, we nakuaminia alafu nakuelewa sana. We hata sikuulizi mimi maswali. Wewe nitakwambia tu kwamba hata sikuulizi maono, kwa sababu kuna vitu ni vya muhusika. Haleluya. Tabia gani inakukera kwa mwanaume?
Ulevi, kurudi usiku bila taarifa yoyote,
Ulevi, kurudi usiku, kurudi usiku bila taarifa yoyote,
uongo,
uongo.
kuficha kipato,
Mpe Bwana makofi. Hivyo hata mimi ningekuwa mwanamke sivipendi. Niko upande wako. Bwana asifiwe. Huu ni ujumbe kwa vijana ambao tunasugua magoti kumtafuta Mungu. Bwana asifiwe. Nataka nizungumze watu, kuna mahali wamebaki hemu, lakini na imani. Dunia iko mahali pengine. Imani ni lazima itofautiane na dunia, lakini imani kazi yake ni kuibadilisha dunia. Jina la Bwana libarikiwe. Umeona vitu hivi ambavyo huyu hapendi. Mimi nimeuliza tu hiyo ili tusiwe na muda hapa. Hapendi ulevi, hapendi uongo, hapendi nini kingine?
anayeficha kipato,
Anayeficha kipato, yani yuko busy na yuko na mimi kama counselor nimekuwa nakutana na hizo kesi sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yani mtu anakuwa ana mambo yake. Na kero nyingine ambayo
kurudi usiku bila kutoa taarifa, yani anachelewa.
kurudi usiku bila kutoa taarifa. Yani mtu hata jukumu la kazi yake, unajua kazi inaisha saa 11, saa 11 imefika hamna emergency, saa 12, saa 1, saa 2, saa 6. Saa 6 anaibuka, hakukuwa na emergency. Na maana hapo katikati hata kama lingetokea jambo, amepata ajali, wewe unaitwa, unakwenda pale, hujui alikuwa wapi. Information, taarifa inasaidia ubora wa kile mnachokiamini kwa pamoja. Bwana asifiwe. Sasa umeona maono ya huyu, umeona maono ya yule, umeona maono ya, tuna watu watatu hapa. Nifanye hawa wanatosha. Lakini nirudi kwenye huduma.
Huyu tumesema yeye kapenda vile anavyoviona. Vipi akiwa huyu hapati huduma zake? Kwa sababu alivyoviona ni kundi A, B ni service. Naposema huduma, mnazijua huduma za msaidizi, huduma za msaidizi bustani ya nini? Ya Edeni. Bwana asifiwe. Asipopata zile huduma ambazo anastahili yeye kupata, mnawaza ataendelea kuhudumu na vigezo fulani alivyokuwa navyo? Hawezi. Kwa hiyo kipi bora? Maono yake aliyokuwa nayo au service? Vipi akipata mtu ambaye hakuwa kwenye yale maono ambayo ni ya kwake, alafu akampata huduma, kipi kitaboresha ndoa? Wangapi wanasema huduma ndiyo itaboresha ndoa? Wanyoshe mikono. Mbona kama wote tena? Haya, wangapi wanasema maono yake alivyovitaka vigezo ndio vitaboresha ndoa? Wangapi wanakubaliana hilo kwamba maono yake ndio yataboresha ndoa? Hapo pia hapapo. Sasa kitu ambacho Mungu anastahili kudili nacho, na kabla sijasema waliowahi kuingia na wale wanaosubiri kuingia, lakini wewe ambaye unataka Mungu ahusike sasa, watu wamekuwa wanaomba Mungu awaletee mtu sahihi, sio mwenye malengo naye. Bwana asifiwe. Nikuulize, kinachomfanikisha mtu kwenye biashara, kwenye ajira au kwenye kazi ni malengo au ni juhudi? Malengo na bidii au juhudi, kipi kinamfanya mtu afanikiwe? Wangapi wanasema juhudi? Wangapi wanasema malengo? Wa malengo hakuna. Nataka niwaambie, unaweza kufanya kitu ambacho huna plani nacho? Huwezi kufanya kitu ambacho huna plani nacho. Na vipi unajikuta umeingia kwenye juhudi kabla ya plan? Kwa nini mmefeli? Wacha niwaambie kanisa, kwenye research zangu mimi, malengo ndiyo yamemuinua mtu kuliko mtaji. Malengo, ukiwa umekaa hujapata unachotaka kukiendea, mipango yako ya kukiendea kile kitu ndio inaweza ikakupa maisha kuliko mkopo ulioubeba benki. Narudia swali langu, juhudi na malengo, kipi kinampa mtu maisha? Wangapi wanasema juhudi inampa mtu maisha? Wangapi wanasema malengo yanampa mtu maisha? Tunyoshe tu, msiogope ogope. Wangapi wanasema malengo? Sikiliza nikwambie, Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza mstari wa 20 na kitu, alianza na malengo, na tumfanye mtu kwa mfano wetu kabla mtu hajakuwepo. Alafu ndipo akatimiza malengo yake. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kanuni za Mungu zinataka uwaze, uplani kitu. Kitabu cha Methali kinasema mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri. Lakini kinachotangulia ni nini? Ni mawazo. Sasa huyu kama hana mawazo hawezi kupata anachokitaka. Nikwambie maono aliyoyaongea, mimi huwa nayapa nafasi ya pili. Nafasi ya kwanza, lazima unataka kuingia kwenye biashara, uanze kuchungulia changamoto za hiyo biashara kabla ya kuifanya. Uanze kuziona zile changamoto za ule ugumu wa ile kazi, kwa sababu huwezi tu kusema nitaenda sehemu fulani kununua mayai. Lazima uwaze watu wangapi watakuwa wana uhitaji na mayai yako wakati huo unatembeza. Bwana asifiwe sana.
Sasa kinachoanza kwenye maisha, mtu hawezi kuliona duka kabla hajaliona akilini mwake. Mtu hawezi kuona chombo cha usafiri, hawezi kuona nyumba nzuri kabla hajaiona kwenye mawazo. Wanaume wengi tuko hapa tumeona maono ya Bwana Adamu. Ndio maana jana pia nimekuwa mimi kwenye ndoa fulani. Lakini ukikaa ukafanya research, ndoa nyingi zinazofungwa Tanzania leo zina shamla shamla nyingi. Nilibarikiwa na ndoa ya jana, ilikuwa na watu wachache lakini wanaojitambua. Ilikuwa na watu wachache kabisa, alafu ni ndoa ya gharama kubwa. Imefanywa na watu wachache wenye akili timamu, na wakaamua ile ndoa isiwe ya kelele nyingi, lakini watu waliopatana wana maono yao fulani. Bwana asifiwe. Sasa sisi kuna vitu tumeachwa mahali na ulimwengu. Yaani kuna vitu bado tunaviamini ambavyo si msaada leo kwenye maisha halisi. Bwana asifiwe. Tunaposema leo kuna watu wanavushwa. Ukisoma kitabu cha Kutoka ile sura ya 14 na mstari wake wa 15, Biblia inasema wana wa Israeli wakaanza kumnung'unikia Musa wakimlilia kwamba tumeishi utumwani miaka 400, lakini wewe umekuja kutuulia jangwani. Ni bora ungetuacha tuendelee kuwa watumwa kwa miaka mingine kuliko kuja kufia jangwani. Hiyo lugha ni mbaya sana na ni nzito. Yaani kuna mtu leo hata ungemuonyesha Mungu kamshusha kwake kiasi gani, bado kesho ana alama ya uasi. Mungu akafanya ishara nyingi za kuogopesha watu ili angalau ijulikane. Lakini bado Musa, Mungu anamwambia, kwa nini wananinung'unikia mimi? Kwa nini wananilalamikia mimi? Maono ni kuwatoa utumwani, ndiyo maono yetu, sio kuangalia mfumo wa kifo. Hao wanasema ni bora ungetuacha kwenye dhiki kuu. Unawaza ni wangapi leo ambao wanapata fursa hawazitaki? Wanapata fursa, wanaangalia mlango wa fursa umekaaje. Mtu unamuitia neema, umeombea, umeweka mikono, ana upako wote na maombi yake binafsi na ya kwako yanayotoa breakthrough. Mtu bado haendi kwenye jukumu, anakuwa mzembe, analala mpaka saa 4, anaamka, anawaza hiki, hafanyi kazi. Bwana asifiwe. Dunia imewaacha watu hapo. Kanisa leo linataka kuwachukua. Ukisoma kile kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili, Biblia inasema wana wa manabii wakaanza kumwambia Elisha kwamba bwana wako atatoka kwenye himaya hii. Elisha akasema mimi ninajua. Wana wa manabii hawakuwa waongo, lakini Eliya anamwambia nataka tuvuke. Sikiliza nikupe revelation yangu. Musa, sijui kama princess bado anasoma hizo alama. Musa amevusha, anapigana kuvusha watu 400, watu 4,000, sijui 40,000, sijui elfu ngapi, walioteseka miaka 400. Musa anataka avushe timu yote ya watu 4,000. Ndio hao wananungunika kwamba tungebaki utumwani. Eliya anasema nitashusha koti nivuke na wewe peke yako. Hamjanielewa. Musa aliyepata nafasi ya kuwa Mungu anataka avushe watu 400 walioteseka miaka 400. Lakini Eliya anataka kumvusha Elisha peke yake. Kwa nini? Wana wa manabii wanasema bwana wako atakuacha. Akasema nyamazeni kimya, mimi najua. Wakavuka. Eliya anamwambia sasa sikiliza, hapa tumekuta ni mto Yordan. Wana historia ya Musa kuvusha watu zaidi ya 4,000 kuwavusha kwenye ile bahari. Lakini wale watu hawataki kuvuka, bahari iko hapo, wanamlilia Musa na Mungu. Mungu anawaambia waambie wasinililie mimi, wao wasonge mbele. Lakini watu 4,000 wanasema hivi, hatuhitaji kuvuka, ni bora turudi tena tukaendelee kuwa maskini. Hatuhitaji kuvuka. Ile roho, nataka kuzungumza na roho ya mtu anayetaka kuvuka. Ina maana kuna roho imezuia wewe usiolewe au usioe. Kuna roho haijakufunulia siri iliyoko ndani. Musa anataka kuvusha watu 4,000, Na watu 4,000 wanagoma, wanasema ni bora turudi kwenye mateso. Lakini Elisha anasema Bwana wangu hutoniacha mahali kokote utakakokuwa, ninalihitaji hata vazi lako, sitakubali kubaki hapa. Wana wa Israeli 4,000 wanasema sisi tunabaki turudi kwenye dhiki kuu. Kuna nafasi mpendwa, ikitokea usiipoteze, lakini ikipotea itakugharimu miaka zaidi ya 40. Kuna watu ambao Mungu ameachilia baraka zao, lakini bado hawajaona fursa ndani ya hizo baraka, wanaona matatizo. Plani yangu ninayosema mimi leo ni hii. Watu kadhaa wanahitaji kuoa, watu kadhaa wanahitaji kuolewa. Umewahi kuwaza wa jinsia ya kiume na wa jinsia ya kike, wabishi kuolewa ni wapi? Kuoa au kuolewa ni wapi? Kundi lipi linakwamisha kundi jingine? Kundi lipi? Nasema hivi, watu 10 wanahitaji kuoa, watu 10 wanahitaji kuolewa. Kundi lipi linalosababisha ucheleweshaji wa tukio kukamilika katika timu nzima? Sasa hapa ndio lugha gonga na hapa ni lugha gonga. Hebu mpe kwanza Yesu makofi kabla hatujachuja. Narudia swali, labda wewe hujaelewa. Nasema hivi, kuna timu inahitaji kuoa na kuna timu inahitaji kuolewa. Tuachilie mbali idadi. Unadhani timu ipi inayosababisha tukio kutokamilika? Wangapi wanasema wanaume? Wangapi wanasema wanawake? Hiyo naomba mkaikamilishie research. Narudia tena, wangapi wanasema wanaume? Wanaume ndio wanachelewesha. Wangapi wanasema wanawake? Jamani, muongeze Yesu makofi, tutavuka hapa. Sema haleluya. Narudia kusema, Musa anataka kuvusha watu 4,000. Bahari imetanda. Hawa wanasema kwa nini tufie hapa jangwani? Ni bora tungetuacha tu kwenye uziki. Kuna mtu kila siku unapambana umtoe kwenye shida, umtoe kwenye dhiki, hayuko tayari. Sema amina. Umemleta kazini kwako, umemwajiri, lakini bado hafanyi kazi kwa uaminifu. Anajua kabisa ana changamoto ya umaskini, ana changamoto ya maisha ya familia, lakini hayuko tayari kuwa mwaminifu kwenye hiki kidogo, bado anatia shida kwenye hicho ulichonacho. Sasa ninachotaka kusema ni nini? Pointi yangu narudi kule kule kwamba tuko ng'ambo ya mji. Haleluya. Huyu anayetaka kuolewa anasubiri muoaji, anayetaka kuoa anasubiri muolewaji. Watakutana wapi? Ndio ufalme wa Mungu uko hivi. Yesu alifananisha ufalme wa Mungu na mbegu ndogo ya haradali. Kwa nini? Imani ya mtu akisimama vyema inampa anachokitaka. Imani ya mtu sio shule, sio elimu, sio uwezo. Uwezo unaweza ukakupa personality appearance, lakini imani ikakupa kile ulichokitaka, kwa sababu mkonekta wa imani ni Mungu aliye hai. Wakati wewe unachambua na kutaka hiki, hujawahi kukumbuka kwamba nimwambie Mungu aniletee mtu asiye msumbufu. Tunahitaji mtu aliye sahihi. Tunasema tunataka mtu aliye sahihi. Watu walio sahihi hawapatikani kwa wakati unaoutaka wewe. Watu walio sahihi wako mbali sana, lakini kuna namna ambavyo wewe unatakiwa useme na Mungu akupe mtu wa huduma unayoitaka. Wewe unatoka hapa unaenda kutafuta line ya Tigo, umefika hapo wamekwambia hamna, unaamua tu uchukue Airtel. Ina maana hukuwa na malengo. Umetoka hapa unatafuta unasema leo nataka niweke line, natafuta line ya Airtel niweke kwenye simu yangu. Unafika tu pale wanakuambia duka hili hamna, duka hili hatuuzi line, duka hilo. Ghafla unakuta duka jingine wana Zantel. Unafika tu unasema nataka Zantel. Kuna maisha ya aina hiyo leo? Hatuna maisha ya aina hiyo. Kanisa la Mungu lazima liingie kwenye maisha ya watu. Hata wale 4,000 waliokuwa hawataki kuvuka, Walikuwa wameona tu bahari, lakini kuna mtu aliona mto Yordani wenye maji mengi yanayovuka kwa kasi. Alipoona ule mto Yordani akasema, mto huu huu huwezi kuniacha, ni lazima nivuke na wewe. Ndipo akasema, ninalivua hili vazi langu niyapige haya maji alafu yakae kando, tuvuke wote. Walipovuka pamoja kwa vazi la nguvu za Mungu, akawa ng'ambo ya mji. Anafika ile sehemu anasema, bado haitoshi, nimesikia unataka kuondoka. Sasa mimi hautoniacha, mimi lazima hata huko unakoenda niende na wewe. Kanisa linahitaji watu wenye commitment, ambaye yuko tayari kuharibika, kufa na Kristo msalabani. Wewe unafikiri utavusha kila mtu? Kuna watu wamepata nafasi wamezichezea. Mdogo wangu mmoja siku moja aliniambia, kwa nini unahurumia watu? Nilikuwa naeleza mtu fulani amepita maeneo, aliwahi kuwa mtu mkubwa sana, aliwahi kuwa mtu mwenye uwezo, lakini bwana maisha amemharibikia. Sasa na mimi nasikia huruma, anatoka mbali, anatoka mbali kuja ibadani na hivi na hivi. Unajua yule mdogo wangu nusu mpagani, nusu Mungu. Akaniambiaje? Huyo mtu alikuwa nani? Aliwahi kuwa mtu wa hivi na hivi. Sasa anaishi maisha ya shida, ni maisha tu yamemchenga bwana. Lakini huyu mtu anapaswa asaidike. Mimi nasikia ndani hata kufanya kitu fulani. Akasema, blaza, naomba unisikilize. Anasema kama uliwahi kuona mtu amekaa kwenye nafasi nzuri, alafu hiyo nafasi nzuri akashindwa kuitumia, alafu akarudi kuwa na dhiki kuu, chunguza sana huyo mtu, hakuwa sahihi mbele za watu na mbele za Mungu. Kwa nini Mungu amwachanize? Umeelewa hicho kitu? Nilikuwa kama simuelewi, na wakati huo kwa kifupi sikumuelewa, lakini mbele ya safari uhalisia ulinielewesha. Kuna wakati tunabeba watu wasiobebeka. Unatamani umvushe kila mtu afike mahali ulipo, na mwingine unatamani umpe nusu ya hazina yako, lakini habebeki. Na nafasi hiyo akipoteza, Mungu ana nafasi nyingine kwake. Nataka niseme kitu hiki. Mungu leo sisi hatuvushe, tukubali ndani ya nafsi zetu, tuviendee tunavyovihitaji. Sema haleluya. Tuviendee tunavyovihitaji. Inua mikono, sema haleluya. Wakati anasema sitaki mlevi, nilisikiliza kwa makini. Sitaki mtu fulani anayechelewa akaja bila taarifa, nilielewa. Akasema sitaki mtu ambaye anaficha mapato yake. Bwana asifiwe. Niliwahi kuwa nafanya counseling za watu fulani. Dada mmoja akaniambia mume wangu ana shida. Ipi? Akasema hata nikisema leo tunanunua stuli, meza, anasema akamuulize mama yake. Nikamuuliza ana umri gani? Akasema ana 47. Wewe? Akasema nina 34. Nikisema tununue kiwanja tujitahidi kutoka kwenye nyumba za kupanga, anasema subiri kidogo. Mara mbili mara tatu anasema ngoja kwanza nije niwasiliane na mama. Nikamuuliza mmefunga ndoa? Akasema hamna. Mmezaa? Akasema ndio, tuna mtoto mmoja. Hamjafunga ndoa? Nikamwambia achana naye. Mimi ni mchungaji, achana naye huyo. Mtu ambaye baba mzima na ndevu bado anataka amuulize mama yake maendeleo yenu, kila mnachotaka kufanya. Mimi nasema kama mmoja wa manabii na mitume katika kanisa hili, Mungu asiruhusu binti wa nyumba hii akapata mtu wa aina hiyo. Ni bora ukae miaka 50 uzeekee nyumbani, maana huharibikiwi. Sikiliza niwaambie ukweli, huharibikiwi. Hakuna kinachooza pale, utaondoka nacho kwa roho safi. Hamwezi kunielewa ninachosema, ni Dickson tu peke yake. Kwani utaabike? Yaani maisha Mungu akuleta sehemu, akuingize mahali, alafu mtumie mawazo ya mama mzazi kwenye miaka 47. Mtumie mawazo ya mama mzazi kuweka jagi ndani, kununua semosi, mama aseme. Acheni uchawi huo. Ule ni uchawi kabisa. Ule ni uchawi, na kama kuna mzazi wa aina hiyo lazima afunguliwe, asivushwe leo. Sema amen.
Tunawapenda wazazi wetu, lakini lazima sisi tuwashirikishe kwenye mawazo ya lazima. Kwanza mimi wazazi wangu siwashirikishagi hata kusuluhisha kesi za ndoa yangu. Kwa nini? Sitaki kuwapa mzigo. Wao walizaa wakamaliza. Ndoa nakabiliana nayo mimi. Sema amina. Yakinishinda yamenishinda mimi, nisihusishe wazazi. Kwa sababu utawajengea vita isiyo na sababu. Na hii wewe unaenda leo Mungu anakupa mume, alafu kila tatizo umemweleza baba yako. Kila tatizo limetokea, mmejibizana kidogo, ushamweleza baba yako, ushamweleza mama yako, kila kitu ushaeleza. Yaani unamkusanyia sumu ndani huyu baba. Siku hata mkisema mmepatana mko oya oya, bado hatakuwa msafi upande ule, kwa sababu walibeba nyongo nyingi. Kuna vitu haviwezi kupenya. Na moyo wa huyu mtakuwa mmeudhoofisha. Na lini utamsafisha? Kwa sababu umeeleza kila udhaifu wake. Umeeleza kila udhaifu wake. Wewe umeeleza, mashemeji wote, mashangazi, wajomba wote wamejua shida ya huyu baba kupitia wewe. Hivyo hivyo pengine ni mkeo. Kila dosari yake umeeleza familia yenu, kila dosari. Hiyo ndoa haiwezi kudumu. Ikidumu labda ni Mungu ameshusha mguu mmoja akae pale. Nawaeleza. Kuna vitu lazima uprotect ziada ya kesho. Niliwahi kuambia hata leo ukigombana na mtu usimtukane matusi ukammaliza. Bakiza balance ya maneno ambayo yatawakutanisha mezani, umueleze kwamba sikuyamaliza yote, ndio maana leo tumerudi kuwa marafiki. Sijui kama unanielewa, mtume ameshanielewa huyu. Barikiwe sana mwanangu. Kuna level udhaifu wa mtu ujue wewe na Mungu. Ubarikiwe sana mwanangu. Jua wewe na Mungu, kwa sababu kuna wakati utabomoa ngome ambayo huwezi kujenga. Biblia inasema kuhusu Nehemia, anasema nimeenda katika ule mji nimemkuta Lambalati, amekuwa mwiba kwangu, kwa sababu alikuwa na taarifa za ukoo wa Nehemia. Nisikia hata bishop anasema ile kitu pale, lakini anasema walionitaabisha ni hata walipokuwa wananiambia niache kujenga ukuta nirudi kwao. Ukisoma kile kitabu cha Kutoka, Biblia inasema wakati Mungu amewaambia songeni mbele, nendeni mbele, wala msinungunike wala msinilalamikie mimi. Anasema walipoingia, Mungu akayashikilia maji, yale maji akayafanya kuwa kuta za ile bahari. Wana wa Israeli wakapita, maji yakiwa yamefanywa kuwa kuta. Yaani sio maji yamefanywa na muujiza yakawa kuta, ili wateule wapite katikati. Wakapita na wajinga na wenye akili timamu. Lakini walipofika mbele, Joshua ametambulisha kwamba ni kundi ambalo lilishapita. Anasema sasa na mimi nitawavusha kwenye eneo jingine. Kuvuka kuna hatua. Wewe ulikuwa mjinga una miaka 20, leo umekuja 30, bado mjinga vile vile. Unaenda 40, bado mjinga vile vile. Unaenda 50, bado mjinga. Utakufa na ujinga wako. Dunia haikusubiri. Dunia haikusubiri. Lazima ubadilike. Kuna eneo unatakiwa utembee, kuna vitu unatakiwa ujifunze. Hata kama Roho wa Mungu hahusiki, vingine tumia akili yako. Ukianza kusikia uelewe, na ukielewa ufanyie kazi. Leo tuna mabinti wazuri warembo kama hawa kanisani, mwanaume bado una makengeza. Wapagani wenyewe wanakimbizana na muda, wewe mpendwa bado huoni muda. Sema haleluya. Au nimewaudhi? Mpe Bwana makofi na vigelegele. Ubarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikwambie kitu. Unapoona mahali pameandikwa failure kwenye maisha ya mtu au kwenye nafsi ya mtu, ile failure ifuatilie. Kuna failure ya akili, lakini kuna failure ambayo si ya akili, ni failure ya mfumo. Nataka kusema kitu hiki ni cha ajabu sana. Mungu wakati namuuliza, kwa nini leo kanisa kila siku tunawaelekeza 1 2 3, akasema pana shida. Juzi nilipanda madhabahuni nikawaambia na Mungu ananisurutisha kanisa lirudi kwenye utakatifu. Nikaongea zaidi ya dakika 20. Huyu Mungu sio wa mzaha, turudi kwenye utakatifu. Watu wamemchukulia Mungu kama kawaida, wamechukua kanisa kama NGOs. Watu wanaweza kuishi kwenye dhambi ambazo hawana hofu tena.
Watu wakafanya vituko ambavyo hawana hofu tena, na wamekaa na wanakusanyika na wanapiga makofi na wanashukuru, na uwepo wa Mungu ukishuka na wao wanalia machozi. Nikamwambia Pastor Adamu, sina habari nzuri kuhusu praise. Nikamwambia Pastor Adam, mahali Mungu anaposhushwa ndio mahali nasoma pointi za ulevi wa kutosha. Nikamwambia mimi kama mtume niko tayari kuendesha huduma bila hata praise. Akiimba yule sauti ikapokewa na yule na mwingine hapa akakosea, sisi Mungu anashuka, mradi praise pawe na utakatifu. Nikamwambia haiwezekani. Huwezi beba praise, wanalewa. Huwezi beba praise, wanafanya vituko. Wakimaliza hapa wanaenda kuleweshana, wanafanya vituko vya ajabu, wanakesha. Alafu waje wamwimbie Mungu yupi? Sema amen. Sema amen. Lazima church ibadilike. Na wewe lazima ubadilike. Nilitamani nikuvushe leo, lakini napata mashaka kumvusha mtu ambaye hayuko tayari. Unavushwa kwenda wapi? Umeandaa nini kwenye moyo wako? Nafsi yako umeitengenezaje? Mambo yako yanaendaje? Na maisha yako yamekaaje? Binti yangu hapa aliongelea toba, aliongelea samahani, kama ametubu, kama ametubu. Ni toba ni nguvu kubwa. Toba inasafirisha maisha ya mtu, yanabadilika hata atake asitake, kama mtu wa toba tu. Ogopa mtu ambaye kila ukimwambia kitu yeye anaonaga yuko sawa tu. Mungu awaepushe na hizi varangati ninazoziona kiroho. Sema amen. Mungu awaepushe kwa sababu maumivu yametoka kwenye jeuri. Niliwahi kuambia kwamba mtu atakayekuja kukuumiza sio mimi mchungaji, sio mimi. Mahali ambapo umeweka upendo wako kwa 100% ndio patakapo kuumiza. Ukiweka upendo zaidi kwenye kazi ukamwacha Mungu, hiyo kazi ndio itakayokuumiza, utalala macho wazi. Ukiweka upendo 100% kwa mwanaume ndio atakayekuumiza. Ukiweka upendo 100% kwa mwanamke ndio atakayekuumiza. Balance, relax, balance. Kila kitu kiweke kwa wakati. Kuna vitu visikupunguzie mwendo. Leo unasema huyu atafute maono. Wacha nikwambie kitu. Hivi umewahi kuwaza kwamba mimi ningetafuta mtu ambaye yuko wa namna 1, 2, 3 ndio niishi naye? Ukatafuta na ukamshirikisha Mungu. Kwa sababu ukiangalia mfumo leo, lazima wewe usiangalie vitu unavyoangalia. Lazima urudi kuangalia kwanza wewe unataka kwenda mpaka wapi. Unachokitafuta ni cha kuelekea umbali gani? Unapotoka hapa na usafiri wako kwenda Dodoma, unajaza full tanki mafuta ambayo una uhakika yatatoboa Dodoma. Unataka kwenda mkoa, unapima kilomita za ule mkoa, ndio unaweka mafuta na bajeti ya hizo kilomita. Leo huwezi kuniambia kwamba kila mtu aliangalia mwendo wake anataka. Sikiliza, akili huwa inakuwa na kadri inavyokuwa inatengeneza mazingira makubwa. Sasa unaweza ukashangaa hawa ilikuwa miaka 400 wameng'ang'ania ng'ambo. Miaka 400 wameng'ang'ania ng'ambo. Ungemuuliza Elia. Elia anajiuliza kwa nini Elisha ananing'ang'ania na nimemtoa shambani. Nimemtoa shambani, anachunga, analima, yuko na wazazi wake. Na akasema naomba unipe ruhusa nikabusu wazazi wangu. Sikujui hunijui, lakini network niliyoiona wazazi ni kuaga ili niambatane na wewe. Nani ameaga wazazi? Nani yuko tayari kuaga wazazi aambatane na Jehova? Kuna mwingine anaficha Biblia kuja kanisani. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Leo Mungu tunamchukua kwa vipande, alafu tunataka mambo mazuri yote ya Mungu yawe kwetu. Ni ngumu, ni gharama. Mimi nilienda kwa waganga wa kienyeji nikitafuta utajiri. Nimeenda kila mganga, nimeenda kwa mashehe nikitafuta mafanikio, kwa sababu nilikuwa ni kijana mjanja tangu kukua kwangu. Nimeenda kuandikiwa mpaka makombe nipate pesa, sio kuwa mtu. Nimevuka mpaka naenda kutafuta uchawi ili nifanikiwe kiuchumi. Ndipo nilipoota ndoto naokoka. Na niliporudi nilikuta mkutano wa Injili huko Mwanza Furahisha.
Nilipoingia nikasalenda pale, mpaka leo nikafanya agano kwamba sitaingia kwa mganga wala mchawi mpaka nakufa kwangu. Na nimemwona Mungu, vitu nilivyovitafuta kwa akili nyingi nimekuja kuwa navipata kwa akili ndogo ndani ya Kristo. Muamini Yesu Kristo atafanya mambo makubwa. Hakuna mganga, hakuna mchawi. Yesu amefunga kazi. Haleluya. Yaani kama kuna mtu bado anajaribu huku anajaribu huku, na mimi nakwambia wazi, ukimwamini Yesu sio hii mambo unayoona hapa. Mwamini Yesu katika moyo na nafsi yako. Jumuiko linaweza kupita. Niliwaambia juzi, kuna watu wanakimbia kwenye makutano. Makutano Yesu aliwaacha kumfuata Mgerashi. Makutano walikuwa zaidi ya 5,000. Na akawapa na mikate na samaki, zilikuwa kwa kijana mmoja aliyeshuhudiwa na Filipo, wakapewa. Makutano wote pale wakasema jamani, njaa njaa, wakalishwa tu, wakalishwa, wakalishwa. Alipomaliza akawatonya wanafunzi wake, kanisa lake halisi, akawaambia wana, alishawaambia ninyi ndio wana muhuri, ninyi tuvukeni mpaka ng'ambo. Akawatoa hapa tulipo, tumeponya, tumeinua vilema, wamekula. Sio issue. Mission sio hapa, ni kule tunakotakiwa kwenda. Akawaambia tuvukeni. Wanavuka, mashua ikaleta shida na bahari ikachafuka. Wao wanamfuata, wanamwambia si kitu kwako, kwamba sisi tunaangamia, tunapoteza roho baharini, si kitu kwako. Yesu akaamka, akakemea upepo, akaiambia bahari nyamaza kimya. Wakafika ng'ambo ya pili. Na ndio somo letu la leo. Kuna eneo Mungu amekusudia utafika. Biblia inasema wazi, walipoingia katika mji wa Wagerashi walimpata kijana mmoja yuko makaburini. Yale mapepo ndio yalikuwa yamemwacha makaburini, yanakwenda kuzuia boti isiende ng'ambo. Ndio Biblia inasema akaukemea ule upepo. Mapepo yalipokemewa yakarudi kwa yule Mgerashi, akaongeza kujichanachana na nyembe na kujing'ata, anatoka damu kila sehemu. Yesu anatokezea tu, yakajisalimisha, akakimbia, akaingia miguuni pake, akamwambia tuna nini nawe mwana wa Mungu, umekuja kutuangamiza? Baada ya kuiona ile dhoruba kali, amewapiga majini, wamechanganyikiwa, wakamrudia mgonjwa wao. Walipoingia ndani, Yesu tena amefika. Kila siku unainua mikono na muabudu Mungu kwa machozi, maisha yabadiliki. Lazima kuna katatizo eneo. Huu muda sio wa kuhubiriana, ni muda wa kila mmoja kufanya research kwenye nafsi yake, amefeli wapi. Injili umeshahubiriwa mpaka kwenye television. Injili umehubiriwa mpaka kwenye makrusedi. Injili imehubiriwa mpaka kwenye makutano. Watu wamejengwa sana, wanauziwa hofu badala ya kuuziwa, wanauziwa vitu, wanauziwa sabuni, wanauziwa mafuta badala ya kuuziwa hofu ya Mungu. Leo makusanyiko, lile kusanyiko ambalo Yesu aliliacha kumfuata Mgerashi, ndio kusanyiko leo watu wanakaa, hawamuonagi hata mtumishi, wamerundikana pale. Ana shida ya ndoa, ana shida ya kansa, ana shida ya presha, hawezi kukutana na mtumishi hata kumshika mkono. Kwa nini? Ni makutano. Yesu si aliwaambia tuache tuvuke ng'ambo, akavuka na watoto. Mtoto wa kiroho hawezi kuja ana shida, amekuja kwa baba ukamwacha vile alivyo. Ni lazima utamke neno kwa Mungu wako, abadilishe kinachotakiwa kubadilika, afanye kinachotakiwa kufanya, ainuliwe yanavyotakiwa kuinuliwa. Mimi nikuulize swali, hebu jaribu kuchukua picha mtoto wako wa kuzaa kwa mfumo wa kiroho. Sasa fanya wa kuzaa wa mwili, anakuja kwako anaumwa tumbo, alafu mwambie leta 300,000, Bwana amesema wa kuzaa. Bwana amesema nipe 300,000 wa kuzaa. Inawezekana vipi kiroho? Vipi kiroho? Watu wanaua watoto wao wenyewe. Nenda pale, kuna jiwe la Israeli, kuna jiwe la zambarau, kuna unga sijui wa kijani, kuna mchanga sijui wapi, kuna mchanga kila sehemu. Analipa 400,000, 200,000, 300,000, anakuja kurudi nyumbani, busha liko pale pale, anakaa, ndio kwanza maumivu yanazidi. Mtoto wa kiroho hulali. Yesu angeambiwa Petro anaumwa amezidiwa, vipi alivyosikia taarifa za Lazaro? Yesu alipoambiwa tu Lazaro hawezi, kaka wa Mariamu na Martha, alipoambiwa tu hawezi, Yesu hasira ikapanda, akatoka nje akasema, waambie hiyo kijiji, ugonjwa huo sio wa mauti, huo sio ugonjwa wa kumuua.
Nimekataa kama ni Lazaro hawezi kufa kizembe. Nini kilitokea? Lakini leo tuna wahubiri wengi wanaua kila siku, kila siku wanaua. Waumini wengi wamekuwa mizoga tu makanisani. Kwa nini? Hawana uhai, hawana nafsi, hawana nafsi. Wanaowatia moyo na wao hawasemi ukweli. Wanaowatia moyo hawasemi ukweli. Mtu anakuta akili yako iko chini, haitaki kusoma vitu vya msingi, bado anakutia moyo utafanikiwa. Mimi tangu leo ni marufuku kukuambia utafanikiwa. Mimi nataka akili yako iamke, nafsi yako imwamini Bwana. Mungu atafanya. Kwa nini afanye kwangu, kwako asifanye? Mimi nina nini? Kwanza mimi ni mchafu kuliko wewe, labda nikuchane kabisa. Ndio maana niliwahi kuambia ukija kwangu unatafuta utakatifu huwezi kuona. Na siku ukinihesabu mimi kuwa ni mtakatifu, hama kanisa hili. Kwa sababu maandiko yametuweka wazi kwamba hakuna aliye mtakatifu. Kila siku lazima tuutafute uso wa Bwana. Siku ukianza kuona utakatifu, manake unamwekea mtu pazia, si utafute uso wa Bwana.
I see.
Sema haleluya.
Haleluya.
Lazima turuke viwango vingine.
Amen.
Hatukubaliani na uzembe, hatukubaliani na uvivu, lakini lazima tuwe na maono ambayo yatatengeneza sura mpya.
Amina kabisa.
We duka lako siku zote linauza Rexona, ndio umekomaa. Imperia yenyewe imebadilishwa, mafuta yenyewe sasa hivi kuna Vaseline, tulikuwa tuna Mamis. We hutaki kuboresha ofisi yako, umekaa vile vile tu kama mganga wa kienyeji, umekaa vile vile, hutaki kuboresha shughuli zako, hutaki kuziboresha, umekomaa vile vile tu, unajaribu kushuti serikali, unajaribu kuona watu wanaokosea, unajaribu kuona, yani kila siku wewe una shutuma zako, lakini hutaki kuboresha. Boresha mambo yako, boresha mambo yako. Tumeingia kwenye dunia ya ushindani, wewe umebadilisha kipi? Dunia ya ushindani, una elimu ile, cheti ni kile kile. Dunia ya ushindani. Au unajivunia lamination? Kwamba ukinyeshewa huko posta mtaani kisiloane, lamination ndio unajivunia. Boresha kila kitu, lazima Mungu amekiweka kwenye mfumo. Biblia inasema yeye ni Mungu jana, leo, hata milele. Maana yake ni kwamba kila kizazi kinamkuta akiwa ameboresha uungu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha niwauzi nimalizie. Na hawa mabinti wamekaa hapa kwa sababu kuna kitu Mungu anatengeneza. Mshangilieni Glory, kuna maono nayaona marefu. Na huyu mzee hapa Mungu anaanza kumtendea. Lakini tusifuatilie vitu. Ipsi kidogo, hii kidogo. Ipsi kidogo. Sawa, ni matamanio, wakati mwingine inaweza ikawa ni kweli, lazima uangalie vitu vizuri. Na wewe kwa sababu ni mzuri, na wewe lazima utafute vitu vizuri. Sema amina. Lakini ndani yake mwambie Mungu, nataka mtu atakayekuja kunihudumia asikae kama pambo. Unaweza ukataka vizuri alafu asikuhudumie chochote. Akaanza kukupimia. Atakupimia. Wengi wamepimiwa mpaka wamepata stroke, hawapati care. Wamepimiwa.
Hatutakubaliana, hatutakubaliana.
Na nyinyi mabinti zangu mnaoingia kwenye game, acheni kuwapimia wababa. Msiwapimie, mnaweka limit ya viwango. Mwachie mtu ajiue mwenyewe. Ofisi ni ya kwake. Sasa wewe unaweza ukampimia mtu tayari ana maisha, unampimia kwa staili gani? Na nyie ndio mmesababisha hao waliokaa sana wakasema sisi tumebaki kupimiwa tu, tumebaki kupimiwa, tumebaki kupimiwa tu. Maisha yamegomea hapo, anapimiwa. Anaambiwa wiki ijayo, wiki ijayo, tumbo, wiki ijayo, nimepita hivi, choka kazini, wiki ijayo, wiki ijayo. Unakuta mtu anaanza kuzeeka kwa sababu kuna vitu vinamsumbua. Mara ghafla upande wa kushoto stroke, stress, kwa sababu anapimiwa. Wewe unachukua binti mzuri kama huyu, unamweka pale ndani, anachukuliwa na kijana kama huyu, sema amina. Lakini sasa sio hawa, nisiwaudhi. Alafu unasema anaingia kijana pale, alafu anakuwa na mipaka, sema amen. Yaani unalazimika kuwa unafanya biashara. Siku ukitaka kwamba bana nimfurahishe mke wangu, mpaka ujipendekeze. Siku hiyo uchekecheke kama mwenda wazimu, uende uokote kitu gani, ununue nini, ununue nini, ndio umletee.
Aanze kufurahi na nini. Sikiliza, ule ni uhuni na ni utapeli. Mungu haujui ule. Mungu haujui. Amempa msaidizi, sema haleluya. Amemweka mtu aingie kwenye jukumu lake. Kama ulivyomwajiri mtu ofisini kwako, akizubaa hafanyi unachokitaka, kazi ile itamshinda. Utampa mwingine, atajengea nyumba hapo hapo. Mtu mwingine atajengea mji hapo hapo. Na watuma leo, sema amina. Kawajibikeni. Boresheni majukumu yenu. Boresheni kazi zenu. Usipimiwe. We Karimu usipimiwe. Mlambo usipimiwe. Sema amina.
Amen.
Utuhumiwe tu kwamba ramani zimezima, lakini usipimiwe. Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Wewe wajibika.
Amina.
Sema amen. Binti anarudi ametulia namna hiyo. Nyinyi bado mnajifanya mna makengeza yenu. Sema amen. Kitabu kile cha Joshua sura ya kwanza, before niweke alama ya kumvusha mtu. Kitabu kile cha Joshua sura ya 9. Twende tu sura kwanza, nianze na ya 9 mstari wa kwanza. Nataka niseme mstari miwili tu, wa kwanza na wa pili na wa tatu, alafu nikuhamishe hapo, uchukue ya maandiko ukapitie. Yaani kuna mtu alipangiwa kuvushwa, lakini wakawa na mashaka, na akaingia makabila ambayo yalikuwa yanazuia vivuko, na Mungu akachukia, akasababisha mashambulizi. Watu wakaambiwa na Joshua, Mungu akamwambia Joshua, sasa hao ni kundi la kupiga, kundi la kushambulia.
Yes.
Joshua sura ya 9 mstari wa kwanza.
Amen. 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 Kisha ikawa waliokaa ng'ambo ya pili ya Yordan, hapo penye nchi ya vilima, na katika Shefeli, na katika upande wa pwani yote ya bahari kubwa kuikabili Lebanoni, yaani huyo Mhiti na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Mhivi na Myebusi, waliposikia habari ya mambo hayo, ndipo walipojikutanisha pamoja wenyewe kwa wenyewe ili kupigana na Yoshua
Ndio. Waliposikia habari Ndio, ili wapigane na Yoshua au Israel, ndio.
na hao Israeli kwa nia moja. Lakini wenyeji wa Lebanoni,
Lakini wale wenyeji wa Lebanon,
wenyeji wa Gibeoni.
Hebu fungua 14 kutoka 15, unanichelewesha. Twende hatua kadhaa.
Amen.
14 15, faster tu, mimi nishafika hapo.
Amen.
Twende kazi.
14 mstari wa 15. Amen.
Namwandaa mtu nimvushe hapo.
Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi?
Bwana akamwambia Musa, mbona mnanililia mimi?
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako ukanyoshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele, nawe inua fimbo yako. Watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
katika nchi kavu. Nami tazama, nitaifanya mioyo ya Misri kuwa migumu, nao wataingia na kuwafuatia.
Ndiyo. Hiyo ni story, tukio bado.
Nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, kwa magari yake na kwa wapanda farasi wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapokwisha kujipatia utukufu kwa Farao na magari yake na farasi zake.
Ndiyo.
Kisha malaika wa Mungu aliyetangulia mbele ya jeshi la Israeli akaondoka akaenda nyuma yao, na ile nguzo ya wingu ikaondoka hapo mbele yao, ikasimama nyuma yao, ikafika kati ya jeshi la Misri na jeshi la Israeli.
Kisha malaika wa Mungu Ndiyo.
Napo palikuwa na lile wingu na lile giza, lakini lilitoa nuru wakati wa usiku.
Chukua hiyo, utaweka alama kwenye Biblia yako. Yaani lile giza lilitoa nuru wakati wa usiku.
Amen.
Hiyo point tu wewe ibebe uende nayo.
Amen.
Utasikia kitu fulani kinashaurika ndani yako.
Amen. Na hao hawatakukaribia hawa usiku kucha, Musa akanyosha mkono wake juu ya bahari.
Ndiyo.
Bwana akaifanya bahari irudi nyuma kwa upepo wa nguvu utokao mashariki usiku kucha. Akaifanya bahari kuwa nchi kavu. Maji yakagawanyika. Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu.
Sawa. Ndio.
Nayo maji yalikuwa ukuta.
Hayo maji yalikuwa ukuta.
Ukuta kwao, mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Bwana, mpe Bwana makofi.
Amen.
Maji yakawa ukuta, mtu asidhurike. Haleluya.
Amina kubwa.
Maji yakalazimika, yamepasuliwa katikati, lakini yakawa nguzo, yakawa ukuta, ili mteule anayetetewa kuvushwa afike salama.
Amen. Haleluya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina kubwa.
Ama tu hapo ataendelea mpaka wewe utakayefuatilia kusoma utaenda mpaka mstari ule wa 31.
Amen.
Lakini mimi nakuhamisha kwa sababu muda si rafiki na muda wangu unaelekea kuisha. Kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa kwanza naenda mpaka mbele hapo.
Amen.
Karibu.
Wafalme wa Pili sura ya 2. Sura ya 2 mstari wa kwanza.
Ndio.
Ikawa hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya.
Hapo Bwana alipopenda kumpandisha Eliya
mbinguni kwa upepo wa kisulisuli. Eliya alitoka Gilgali pamoja na Elisha. Eliya akamwambia Elisha, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Babeli. Elisha akasema, kama Bwana.
Yaani Elisha ametoka Gilgal, alafu anataka kwenda Babeli.
Yes.
Alafu anamwambia Elisha, we ubaki hapa, mimi Mungu amenituma.
Amenituma Betheli. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo, na roho yako iishivyo,
Kama Bwana aishivyo, ndiyo Elisha huyo anasema, Sitakuacha.
sitakuacha. Basi wakashuka mpaka Betheli. Basi wana wa manabii waliokuwako Betheli wakatoka
Ndiyo. Ndiyo.
kuonana na Elisha. Wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa wako?
Wakamwambia, je, Endelea.
Elisha akasema, naam, najua, nyamazeni.
Elisha akasema, Ndiyo.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa
Tafadhali kaa hapa Elisha,
Elisha, maana Bwana amenituma niende mpaka Yeriko. Elisha akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo,
Kama Bwana aishivyo, Elisha anajiapiza na roho yako iishivyo, mimi sitakuacha wewe.
sitakuacha. Nao wakafika Yeriko. Basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha.
Wana wa manabii Yaani hao wana wa manabii wote walikuwa rohoni wanafunuliwa picha ya kesho.
Yes.
Hawa wote walikuwa wanafunuliwa mambo yatakayotokea.
Amen.
Walikuwa ni wana wa manabii lakini wenye roho wa Mungu.
Hallelujah.
Yaani kitu ambacho jamii haijafahamishwa, wale wana wa manabii walikuwa wao wanataabika kufuatilia. Kwa nini Elia anaondoka? Kwa nini taarifa zote kwenye maono yao wanazo. Yaani kuna wakati kanisa likikaa mahali pazuri, wachungaji wakapatana, wakaomba vizuri, kila jambo la mtu lazima wafunuliwe kwa weledi.
Hallelujah. Amen. Amina kubwa sana.
Lazima wafunuliwe kwa weledi.
Amen.
Lakini kama wako sagarabagala, huyu kaenda hivi kivyake na huyu anapambana na hiki, Mungu hawezi kujitokeza. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Endelea hapo.
Anasema basi wana wa manabii waliokuwako Yeriko wakamkaribia Elisha, wakamwambia, je, unajua ya kuwa Bwana atamuondoa bwana wako leo asiwe mkubwa kwako?
Ndio. Wakamkaribia Elisha, wakamwambia, Ndio.
Akajibu Elisha, naam, najua, nyamazeni.
Akajibu Elisha, naam, ninajua sana. Yeah.
Eliya akamwambia, tafadhali kaa hapa, maana Bwana amenituma niende mpaka Yordani.
Ndio. Tafadhali kaa hapa,
Akasema, kama Bwana aishivyo na roho yako iishivyo, sitakuacha.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wakaendelea mbele wote wawili.
Ndio.
Basi watu 50 wa wale wana wa manabii wakaenda wakasimama kuwakabili kwa mbali, na hao wawili wakasimama karibu na Yordani.
Ndio. Ndio.
Eliya akalitwaa vazi lake la juu akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika.
Elia, Akalikunja, akayapiga maji. Mpigie Yesu makofi mazuri.
Haleluya, haleluya.
Akayapiga maji yakagawanyika. Lakini kila akigeuka nyuma Elisha akakomaa.
Huku na huku. Amen.
Hataki kuacha.
Sema amina.
Amina kubwa.
Anasema kama Bwana aishivyo, mimi sitakuacha na nataka sehemu ya roho yako.
Yes, amen.
Kwa nini? Kwa sababu ya kuambatanisha nafsi. Roho ya mtu, Biblia inasema moyo wa mtu ulipo ndipo hazina yake ilipo.
Ilipo.
Mtu akiwekeza sana eneo fulani, basi na moyo wake unakuwa huko hapo. Hawezi kuwekeza. Ndio maana wakati mwingine vitu vile vya visivyo na gharama vina, unajua nilikuwa najaribu kuona utendaji wa adui ulivyo. Wakati namaliza hapa tutasoma tu mambo mengine mtasomea nyumbani.
Amen.
Unajua nilikuwa najaribu kuangalia kitu, sema amina.
Amina.
Zile dini zisizo na Roho Mtakatifu, zile dini zisizo na Roho Mtakatifu zimewekeza sana ufahamu kwenye timu kubwa za mpira. Yaani wale mashabiki wa mpira unaowajua wote, wa mashabiki wa mpira na wachezaji wote, si wana dini zao? Sasa dini nazo zimewekeza huko. Inafika kiwango anazaliwa mtoto wa thamani kwenye familia, sawa? Mtoto wa thamani anachukuliwa na wazazi, wanaenda kumkabidhi kwenye moja ya timu, na wanamkabidhi kwa mtu mmoja anaitwa kipa imara. Hamjanielewa? Mtoto wa thamani pengine hajabatizwa kwa sababu paliwekezwa kule, dini imewekeza. Anaenda anakabidhiwa kwa mchezaji mmoja wa timu mashuhuri, anakabidhiwa ile mtoto wa thamani, anafanyiwa sherehe kuliko mwanandoa. Anapokabidhiwa pale, anakabidhiwa kwa mtu anaitwa kipa imara.
Kipa imara.
Sherehe yake inazidi ndoa yako isiyo na Roho Mtakatifu. Mtoto wangu leo ana kipa imara, kapelekwa kwa kipa.
I say.
Mtanielewa siku Mungu akiwasaidia. Joshua amewaambia Waamori na wale wengine, anasema ni bora tupigane, lakini kuliko hawa niliopewa na Musa niwaache nyuma.
Amen.
Wameshaukagua mji. Kutuma kukagua ni tekniki za kutaka nihakikishe huyu mtu asiye na biashara leo mpaka ufahamu wake ufunguke, afanye biashara.
Hallelujah. Amina. Amina kubwa.
Nihakikishe afanye biashara ya kiwango kimoja. Hivi nyewe wachungaji wenzangu mnaombeaga hata hao washirika kwa nguvu kabisa kama ninavyotaabika mimi, mbona nakuta wingu zito sana?
Yes.
Sio kwamba nyinyi mnakuja kuandaa tu kuwahudumia, kuandaa tu kuwahudumia, kuwaita na kuwaleta mbele na kufanya hivi na nini. Mnaingia kabisa gharama kwa majina yao, kufungua fahamu zao, kuhakikisha uchumi unakaa kwenye mikono yao,
Yes.
kuhakikisha wanapata akili ya kubadilisha mifumo.
Hallelujah.
Unajua mtu anaweza akafika sehemu mpaka kama ni mama akawa mpaka mzee wa kanisa, akaonekana ana juhudi kwenye muonekano wa huduma za kanisa na ni mama, na asiwe na juhudi kwenye huduma za mmewe. Hamwezi kujua ninachosema. Sikiliza nikwambie, Mungu wa kwanza kabla hujampata yule, kuna Mungu alishamleta kwenye maya yako, na wewe hujawahi kujua. Una overtake kukimbia kwa Mungu yule, lakini Mungu anataka kujaribu kwa hiki alichokisogeza kwako kwanza. Kuna majukumu ambayo Mungu huwa anakupa bila ibada. Anakupa bila ibada. Anapima mikono yako unayafanya kwa viwango gani, ufahamu gani. Ukizembea Mungu hakuamini. Utaishi kwa liturujia, kwa mazoea. Mungu hawezi kuamini. Na nikwambie kitu, hakuna mahali pagumu kama Mungu huyu tunayeona wote tunakimbia kumtaja kwa viwango na mafunuo mengi na kila kitu. Unaweza ukashangazwa, Mungu hamjui mtu hapa.
I say. Ni hatari.
Hamjui mtu. Kwa nini? Mungu anashawishika kwenye kile alichokiweka kwanza mbele yako. Unakithaminije? Amesema binti yangu pale. Unakithaminije? Unakiwajibikiaje? Hicho ukianza kukigusa ndio sasa Mungu anaanza kuonekana kwako. Na Mungu hawezi kuonekana kwako kabla hajaonekana kwenye kile kilichotangulia.
Amen.
Kama huniamini, pima maisha yako na akili yako. Jifunue kwenye maisha yako binafsi.
Kwa sababu maisha yako hayadanganyi. Mimi unaweza ukanidanganya, lakini wewe huwezi kujidanganya.
Kabisa.
Jipime kwenye maisha yako. Ukijipima kwenye maisha yako, unajua level ya Mungu. Umemkaribiaje? Tena kuna kitu hapa Bishop alikuwa anawaambia kwamba mfike, sio yani sio nyinyi. Kwa sababu kuna wakati wewe unaweza ukasema Mungu wangu, ukawa unamtaja hivyo hivyo mpaka unafika kuwa na tezi dume. Unamtaja hivyo hivyo una sukari, unamtaja hivyo hivyo una stroke. Mungu wangu, Mungu wangu, afanyagi kitu. Yaani ikibidi bora umtaje hata Mungu wa madhabahu fulani ambaye umeshuhudia anatufanya kitu.
Amen.
Sijui mnanielewa vizuri.
Amen.
Hao wameshangilia injili, ameielewa huyu kuliko nyinyi. Kwa sababu unaweza nikutana na mtu ananiambia niombee, sijalala usiku kucha na nini na nini. Yani na nini Mungu wangu. Amen. Nikamwambia sasa kama ni Mungu wako mimi siwezi kuingilia. Kwa sababu tutapambanisha miungu. Ila kama ni Mungu wangu wa kwako ameshindwa, nianze kumuita saa hii kwenye hiyo kesi.
Amen. Amen.
Lazima kuwepo kiwango. Mungu ni Mungu wa protocol.
Amen.
Mnaenda tu. Sio kama mnanielewa.
Amen.
Huwezi kuwa na Mungu wako, kumbuka madeni yote yamekuvamia, unamtaja huyo uliye naye. Mpaka unaenda kupigiwa mnada jengo, unaenda kuangukiwa sijui na kitu gani. Mashambulizi ya kutosha. Bado unamtaja Mungu wako, amewajibika sehemu gani?
Yes.
Wale watu hawakuwa wenda wazimu. Muda wote mpaka Yesu anakuja bado wanamwamini Mungu wa Musa. Mama yule kahaba aliyekuwa amelala na wanaume watano ndani ya siku 4. Yule wa mwisho anakutana na Yesu kisimani, anasema hivi, wewe si bora kuliko Yakobo. Kwa sababu alikuwa amesikia ametajwa Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Yakobo. Akasema wewe si bora. Unayeniambia kunihudumia haya maji sijui na nini, kwamba wewe una kitekeo. Mimi wewe umeniomba. Akamwambia Yesu, mimi nina maji ya uzima. Ikawa ligi pale mpaka Yesu akamthibitishia. Akamwambia, nyewe mnamwangalia Yakobo, mimi niliyekuja ni zaidi ya wote hao.
Amen.
Akamwambia, sikiliza, nenda kaniitie mmeo. Hapo ndo kizaizai kilitokea. Kwa sababu dada anawaza nikamuite yupi. Ndio Yesu anamwambia moja kwa moja, akamwambia sikiliza, hata yule wa leo mliamka naye asubuhi na amekukopa ataleta hela baadaye, na yeye sio mume wako, sio mmeo. Akasema, ha, umemjuaje? Ndio akamwambia sasa mimi ndio nakueleza.
Amen.
Dada ndo akagundua, hey, huyu wa Yakobo wa hiki kisima hafai. Kuna wakati tunamuhitaji Mungu wa majibu. Alafu nikushauri uwe na kaasira, sema haleluya.
Amen. Haleluya.
Hebu jenga kaasira kwamba mwaka huu asifanikiwe mtu kabla ya wewe.
Amen.
Jenga kaasira, mwaka huu asipenye mtu kabla ya wingu lako.
Amen. Amen.
Mwaka huu hebu jijenge ufanikiwe kabla yao. Oh my God, my Lord. Nataka niseme mwaka huu lazima upate mpenyo mahali waliponasa ukoo wote.
Amen. Nina kubwa.
Waliokudharau mwambie Bwana saa hii ninayo hasira.
Amen.
Na waliofungua ofisi kabla yako ambie ya kwangu inaenda kuwa kubwa zaidi yao.
Amen.
Hata kama kulikuwepo moja, sema ninafungua ya pili sasa.
Nafungua ya pili sasa.
Boresha mambo yako, Bwana afanye kitu. Sema haleluya.
Haleluya.
Haiwezekani wakuone mwaka jana hivyo hivyo na mwaka huu wakuone hivyo hivyo. Nataka niseme leo hii, sema leo hii ninapata mpenyo, ninavuka viwango. Sema leo hii ninavuka viwango kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Sitabaki nilipokuwa.
Sitabaki nilipokuwa.
Nimesikia injili nyingi, lakini lazima nipenye kuliko familia yangu, lazima nipenye kuliko jamii yangu, lazima nipenye kuliko ukoo wangu.
Nimesikia injili nyingi. Lazima nipenye kuliko familia yangu. Lazima nipenye kuliko jamii yangu. Lazima nipenye kuliko ukoo wangu.
Mwaka huu ninapenya.
Mwaka huu ninapenya.
Bado miezi 5 lazima nipenye. Bado miezi 4 lazima nipenye.
Amen.
Sema maisha yangu yanabadilika.
Maisha yangu yanabadilika.
Na hata leo lazima yabadilike.
Hata leo lazima yabadilike.
Na ninavuka kiwango cha maisha yangu.
Na ninavuka kiwango cha maisha yangu.
Wanavyoiona afya yangu sivyo nitakavyoendelea kuonekana.
Yes. Sivyo nitakavyoendelea kuonekana.
Wanavyoona uchumi wangu sivyo utakavyoendelea kuonekana.
Uchumi wangu sivyo nitakavyoendelea kuonekana.
Inua Roho wa Mungu, sema nipenyeshe.
Nipenyeshe.
Sema Roho wa Mungu nivushe.
Nivushe.
Sema Roho wa Mungu nivushe. Sema Roho wa Mungu nivushe. Sema tena nivushe.
Yes. Nivushe.
Oh my God, my Lord. Ninataka watu kadhaa wa kuvuka sasa. Oh my God, my Lord.
Nilikuwa sijamuona mwenyekiti alivyopendeza. Oh my God, my Lord. Oh my God, my, sema ninapenya. Sema tena ninapenya.
Ninapenya. Ninapenya.
Ninapenya tena.
Penya.
Ninapenya tena.
Penya.
By power, by force. By power, by force.
Bible by fire by force.
Lazima ninapenya.
Lazima ninapenya.
Mwaka huu ni majira yangu.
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 Hiki kipindi ni cha kwangu.
Hiki kipindi ni cha kwangu.
Ile mission niliyokuwa nayo lazima ipate mpenyo.
Mission niliyokuwa nayo lazima ipate mpenyo.
Ile zoezi nililokuwa nalo lazima nipate mpenyo.
Zoezi nililokuwa nalo lazima nipate mpenyo.
Nimebarikiwa sana mwanangu, masomo yako ni ya baraka. Sema haleluya.
Amina.
Oh, jembe la Bwana lazima tupenye.
Haleluya. Yes. Amen.
Inua mikono, sema leo hii.
Leo hii.
Sema leo hii.
Leo hii.
Ninapata mpenyo.
Ninapata mpenyo.
Mahali walipokwama wengine.
Mahali walipokwama wengine.
Sema haleluya.
Haleluya.
Nataka kumaliza. Kuvuka tutavukaje? Tutakuwa na sifa ya kuabudu. Sema amen. Biblia inasema Elia alikuwa na koti, lakini Musa alikuwa na fimbo. Sema amina. Musa fimbo yake alipiga bahari, kukagawanyika, watu elfu kadhaa wakapita. Amen. Ilikuwa ni bahari. Lakini Joshua yeye alikuwa na koti, vazi lake. Alipolivua akapiga mto Yordan. Ndo mto mkubwa katika miongoni mwa mito inayopeleka maji Amazon. Alipovusha, alipopiga lile koti, maji yalipogawanyika, alivuka na Elia na Elisha. Nataka nimvushe mmoja kwenye ukoo.
Amen.
Nitavuka na mtu mmoja kwenye familia.
Amen.
Nitavuka na mtu mmoja kwenye familia.
Amina kubwa.
Jumapili inayokuja, kabla tuingie kwenye sifa, hatutakuwa na Sunday school.
Yeah.
Manake tutakuwa na kuvuka tu. Saa 4 kamili tutakuwa tunakanyaga koti tunavuka.
Amen. Amina.
Sisi hatutakuwa na mto, tutakanyaga koti tunavuka.
Amen.
Mwenye presha akikanyaga lile koti, ni koti nililolivaa miaka 15 iliyopita, nitalileta madhabahuni lile koti, na lile koti liliponya watu.
Yeah. Amina.
Kama mzee Veda anakumbuka, kuna mama mmoja alitoka Kigoma akiwa bubu kanisa la chini.
Amina.
Nilipopiga lile koti chini, hata Glory alikuwepo na rafiki yake Juri.
Yes.
Nilipopiga lile koti pale chini, watu wote waliokanyaga lile koti walivuka na maisha yakabadilika.
Yes, yes. Amen.
Watu wote waliokanyaga lile koti, wengine wakawa makuhani, wengine wakapata kazi.
Yeah.
Ninalileta tena lile koti. Jumapili saa 4 asubuhi tutakuwa hapa kwa ajili ya hilo koti. Jumapili saa 4 asubuhi tutakuwa hapa kwa ajili ya hilo koti. Sema haleluya.
Haleluya.